Bwana Eric Shigongo anawapenda sana. Ana njia nyingi za kuwasalimia, lakini njia kubwa ya yeye kwake yeye ni ya maendeleo. Akanituma akasema, Dr. Didas, nakuomba uende Buchosa. Nikamwambia mbona Buchosa mbali sana, kwa sababu nimekuja kwenye kampeni mwaka jana. Akasema nenda kaokoe watu wangu, nawapenda watu wangu, naomba ukaniokolee kiuchumi. Nilikuwa na ratiba ngumu sana, nafanya kazi na wabunge wengi sana, nafanya kazi karibia Tanzania nzima. Kwa hiyo akasitisha safari zangu zote, akaniambia naomba ukapambane Buchosa. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza ya masomo. Alafu nadhani tumepanga mwezi wa 8 tutakuja na awamu ya pili, tutakuja na awamu ya tatu mwezi wa 11. Sawa? Yaani mtawiva tu, mtashindana na nyinyi na watu wa mjini. Mniombee tu uzima na afya tena. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge Eric anawapenda sana. Hamjawahi kupata mbunge wa namna hiyo. Mimi mwenyewe namlilia angekuwa Iringa kwetu. Mimi ni Mhehe wa Iringa. Kwa hiyo hapa nafurahi sana niko kwa Wasukuma. Tutaenda vizuri. Lakini Mungu ana mpango wake, si ndio? Mbunge wenu anawapenda sana Eric. Na nyie najua mnampenda sana. Sasa kumpenda kwenu nyinyi ni kushiriki kwenye maendeleo kama hivi, si ndio? Anawapenda kweli kweli. Na najua na nyinyi mtakuwa mnazidi kumwombea kila siku, si ndio? Mtu anayehangaika kuwafuata mpaka nyumbani kwenu aje awape pesa ni kitu kidogo, yani kitu tofauti kabisa kwa watu wengine. Wafanye hivyo. Sisi tuko Dar es Salaam tunaona mjini kule. Inaweza ikapita mpaka mwaka 2023 pengine ndio utamuona mbunge wenu. Mimi sijawahi kumuona mbunge wangu. Pamoja na mimi na kwamba nishawahi kugombea ubunge nikapata kura 2 sikuacha. Unanicheka.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.